Nimezaliwa Mtwara, uko ndani ndani Chitohori na Nendele.
Kontawa anakuambia oya mitani iliyotoka polisi wanauza gongo, hata uwe mkweli huwezi ishi bila uongo. Mlo mmoja bado tulibeba nondo. Ili sabuni zisiishe basi tulinyoa madongo. Madongo ni vile vipara, unanyoa kipara. Tukala maharage hadi tukacheza juu ya nondo. Oya, si tumetokea bongo na maisha yanasonga tu. Ni bonge moja la ngoma, ni ngoma fulani ambayo Kontawa ameimba maisha halisi yanayopatikana mtaani kwenye jamii yetu ya kawaida, sio kwenye jamii ya watu matajiri, kwenye jamii ya watu wa maisha ya kawaida, all the way kutokea hapa hapa 255 nchini Tanzania. Sasa ngoma hiyo ilikuwa imekwisha anza kufanya vizuri kitaani na Harmonize ameamua kuiongeza nguvu na kufanya remix ya ngoma hiyo. Bonge moja la ngoma ni moja kati ya ngoma zangu pendwa since day one tangu inatoka, kutokana na mashairi yake. Mwamba kaimba vitu ambavyo vimegusa watu wengi sana, that's why ikapendwa na watu wengi sana kitaani. So Harmonize kaamua kuiongezea nguvu na kujump katika remix ya ngoma hiyo. So hii tunaita ni Champion Remix, na yeye kitu ambacho naona amekifanya ni kuimba maisha yake pamoja na kuwarushia majabari baadhi ya madui zake. Mfano amemwimba Diamond Platnumz kwamba ni Asake wa Nigeria. Kumbuka kuna wimbo kwenye wimbo wake Min ambao yuko na Mbosso Khan, Mbosso Mshedede ataniua mapenzi, ametumia melody ya wimbo wa Asake kutokea nchini Nigeria. So amemrushia jabari kwamba ni Asake wa Nigeria, lakini pia amemuita Mendes kwamba ni kipara, amemuita Babu Tale, Mkubwa Fella, lakini pia na watu wengine kadha wa kadha, wasanii wake ambao wametoka kina Chidi pamoja na Kili amewaimba, bila kumsahau ANJELLA. Anadai kwamba ANJELLA wamemshika akili na vitu vingine vingi sana. Yeye ndo anaanza kwenye verse ya kwanza, nani Harmonize anaanza kwa kusema kwamba mimi nimezaliwa Mtwara huko Chitoholi, na ni kweli ndo alikozaliwa. Pengine hata bibi yangu na babu bado anajua rais ni Nyerere. Huko kwetu machawa wapo, tena wakikung'ata wanakuachia vipele. Huko mjini kuna machawa ambao wanamfyonza mtu hela. Chawa maana yake ni parasite. Parasite tabia yake kubwa, yeye always ana benefit kutoka kwa mtu ambaye huyo mtu anatoa, yeye anaingiza, ndo maana ya chawa. So chawa ametumia kile ambacho kinatokea kwa chawa yule mwenyewe mdudu as a parasite, na hiki ambacho kinatokea kwa hawa chawa wa mjini, wao wanafyonza hela, yule anafyonza damu na vitu vingine kama hivyo, so anakuacha kwa empty. Kwa hiyo anadai kwamba kule kwao kijijini kuna wale chawa ambao wananata katika nguo na wanafyonza damu na wanakuachia vipele. Anasema kwamba huko kwetu machawa wapo, tena wakikung'ata wanakuachia na vipele, na sio machawa wa mjini hadi mtoto wa kike wanamuonea gere. Nakumbuka Mwijaku hapa katikati kulibuka sakata la yeye pamoja na Kajala, anamwataka Kajala na vitu vingine kama hivyo. So anadai kwamba machawa wa mjini hadi mtoto wa kike ambaye ni Kajala wanamuonea nini gere. Anadai hapa kwamba sikumbuki kama nishawahi kumwomba Mungu utajiri, ila akanipa kwa sababu nastahili. Busara kwangu ni jambo la siri, so sishangae wakanitangaza ubahili. Kwamba hakumbuki kama ni lini alishawahi kumwomba Mwenyezi Mungu utajiri, ila Mwenyezi Mungu kampa utajiri kwa sababu anastahili. Anasema kwamba busara kwangu ni jambo la siri, so usishangae wakawa wananitangaza ubahili. Nimetoboa mbele ya Mkubwa na Tale. Anadai hapa kwamba ametoboa kimuziki mbele ya Mkubwa na Tale baada ya kutoka ndani ya record label ya WCB Wasafi. Anadai kwamba kutoboa mbele ya Mkubwa na Tale sio jambo la kawaida. Lakini sio Mkubwa na Tale tu, pia na Kipara. Kipara na Asake wa Tandale. Kipara anamzungumzia SLAM SK pamoja na Asake wa Tandale anamzungumzia Diamond Platnumz. Ise Harmonize, yeah, kazi ipo kweli kweli. So still anaendelea kumwattack Diamond Platnumz. Hizi sio zama za kale, muziki uko huru kama kambi ya Tandale. Kama kambi ya Kambale. Anamwambia hapa Chinga kwamba Chinga, piga mziki, tumebaki wawili. Haikuwa riziki wanangu Chidi na Kili. My sister ANJELLA wamemshika akili. So anadai kwamba ANJELLA wamemshika akili. So right now wamebaki wawili, yeye pamoja na Ibra. Anasema kwamba waambie Konde Gang ni jeshi la mtu mbili. So kwa wale ambao walikuwa na mashaka kwamba vipi ANJELLA still yuko WCB Wasafi, yuko Konde Gang, jamani inabidi tumjue kwamba ANJELLA right now hayuko Chini ya record label hiyo ya WCB Wasafi. So ANJELLA pia wamemshika akili, yeye ndo anasema hivyo kwamba wamemshika akili, huenda muda wowote ule atatangazwa kutoka kwenye record label hiyo. Mashabiki wao wana maoni gani baada ya kusikia dude hilo la Harmonize akiwa na Kontawa? Naomba nianza na huyu anaitwa Cox Dawa Yao, anasema kwamba du, kwa hiyo hiyo nyimbo Hamo kaharibu dawa bongo sisi. Anaitwa Stage Munyama anasema kwamba wewe ndio unaona Harmonize kaharibu, ila sisi tumeipitisha 100% tena tumefurahi haswa kwenye Asake wa Tandale hapo. Anaitwa Official Mtani anasema kwamba Hamo mmoja ni sawa na kina Asake 10 wa Tandale. Anaitwa Razo 9 anasema kwamba ila Makonde naye siku hizi kila akiimba lazima hatuhadisia alipozaliwa, yani anatuchukulia sisi kama wasaulifu, yani eti hatujui kazaliwa wapi. Anaitwa Blue Chawa anasema kwamba sijui hajistukii mtu anayemuimba kila siku, mwenyewe hana muda naye, yani kutwa kumtungia vijembe tu, si ya kazi tu. Anaitwa Naipedi anasema kwamba binadamu kweli sijui tukoje, mbona mkumbuki mnavyomuongelea vibaya kila interview, kama unabisha ingia YouTube kila title Hamo Hamo Hamo. Anaitwa Hassan Juma anasema kwamba ukiacha na kuwa kamuimba mtu, ila ukweli jamaa katika tungo yuko vizuri sana. Mimi sijaona kama kuna kosa, yeye pia ni champion, kayaimba yale aliyoyapitia, kwa hiyo kwangu mimi yuko sawa. Sema wabongo tunakimbilia kulaumu kabla ya kuelewa nini tunakilaumu. Anaitwa Annibal anasema kwamba du, tuache unafiki, hii nyimbo kazingua, haikuwa na haja ya remix ya majungu kutaja majina kwa faida zake binafsi. Kontawa kazungumzia ugumu wa maisha tunayopitia, alitisha. Huyu mwimba taarabu ndo kaja kuharibu ili apate kiki. Sio lazima kila nyimbo utaje majina au majungu, kila kukicha pambana na hali yako utafika. Anaitwa Stejo Mnyama anasema kwamba si kama familia ya Tandale tunasema asante jeshi. Anaitwa Reso anasema kwamba Asake wa Tandale kaimbwa na Dabebi wa Chitoholi. Anasema da karibu nyimbo Kontawa alikuwa kashaua kabisa, asa naye anakuja kuimba Kiruga, ndio nini hiki? Anaitwa Raki, comment ya mwisho hii. Anaitwa Raki anasema kwamba nimegundua Simba kwa watoto wake wakiwa ndani ya WCB anawatolea majina mengine na wakitoka anawatolea majina mengine na kuongeza boy ili wajuane, akizeeka wajue kwa haraka. Mfano Harmonize ndani ya WCB, outside Konde Boy, Rayvanny, Vanny Boy, tuletee Mbosso na Lavalava, wakibadilisha zitaongezwa boy. Okay, sawa. Hao wote ni zao la Diamond Platnumz by the way, inabidi ashukuliwe kwa hiki ambacho anazidi kukifanya kwenye industry ya muziki wetu huu hapa East Africa, kutuletea vipaji kadha wa kadha, and right now vina shine, vinafanya vizuri kwenye industry yetu. So Harmonize ameachia, sio Harmonize kumradhi, ni Kontawa ameachia remix ya ngoma yake ya Champion. So hii tunaita ni Champion Remix akiwa na Harmonize. Humo ndani Harmonize ameimba kule ambako ametoka, namna ambavyo amefight mbele ya ile management ya WCB Wasafi na akatoboa baada ya kutoka WCB. So na yeye pia anajitem kama champion, lakini watu wamechukizwa, baadhi ya mashabiki wamechukizwa na kumtajataja au kutajataja majina ya watu sana na kumpiga madongo Diamond Platnumz sana. Wanahisi kama hakuna maana yoyote cause mtu ambaye anampiga madongo kila siku yeye hahangaiki naye. So umewasikia baadhi ya mashabiki wanadai hivyo. So it's better angefocus na mziki wake na angeimba namna ambavyo amepambana mpaka kufika hapa aliko. Naye pia tunamtem kama champion. Wewe unaonaje? Maoni yako wewe ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.